Patia mfano, kuna ajali ilitokea wapi around Morogoro. Nini aliyekuwepo wakati ajali inatokea, wale wanaitaje, wale wanaopona kwenye ajali wana jina lao Kiswahili,
Majeraha, majeruhi.
Ni majeruhi au wahanga, something, majeruhi au nini, eh. Akasema wangu dereva hadi konda alikuwa anamwambia wangu, unavyo overtake, unavyochomoa hivi, yani unachomoa karibu sana, yani hem tu tunaona, si unajua kinachotakiwa ni kwamba huwe unaona mbele unakoenda, si ndio?
Yeah.
Unavyoanza kuchomoa. Sasa yeye alikuwa hivyo hivyo, anaenda anamchomolea wapi? Nyuma, anamwambia mwanangu unachomoa Karibu sana.
Karibu sana.
Hey, hey. Kafanya tena, wa amekulana na lori.
Okay, occasionally madereva kama hao maybe tunaweza tukawapiga. Yaani ikitokea incident afu akapona, mnaweza mkambonyeza.
Sasa utaambiwa una promote Violence.
violence.
Amna, msiwapige.
Labda tuambie hivi, mtakachoamua kufanya muda mkiwa location, it's totally up to you.
Ili juu yenu.
Lakini bottom line, mimi nataka nichukue nafasi hii kabla tujaenda kwenye point ya pili, ku address issue kwa ndugu zetu ambao wapo hapa. Kuna ndugu zetu ambao tupo hapa, mpo behind the scene hapa, mna hizi tabia. Jamani, tunapenda sana mnavyotuendesha kwenye magari yenu, lakini hiki kitu kinatushtua. Kwa hiyo tunaombeni mwache overtaking magari katika distance ambayo ni inaeleweka. Unaweza ukatake precautions, ikitokea gari ukarudi, au kama unatoka nje ya barabara, toka nje ya barabara. Hii mambo ya kuchomoa nyuma ya bampa la gari ya nyuma, na wewe sio basi wala lori, inashtua.
Watakuja kutuua, watakuja kutuua, watakuja kutuua.
Kwa hiyo wanakuja kutuua.
Lakini pia hii ni black and white. Mi sijui lini umeanza kuwa soft.